Afya ya msingi na Rais William Ruto kuna manufaa yapi kwako mtazamaji? Mwanahabari wetu Beatrice Kageha amejitwika jukumu kukutaarifu kwa kina kuhusu afya hii, na hii hapa taarifa yake.
Siku ya Alhamisi, Rais William Ruto alirejea nchini baada ya kukamilisha ziara yake nchini Uchina na kuelekea Ikuluni ambako alitia sahihi miswada minne ya afya inayolenga kuimarisha utoaji wa huduma bora za afya kwa kila mwananchi. Rais Ruto alitekeleza haya kabla ya kuzindua rasmi mpango huo siku ya leo wakati wa maadhimisho ya siku ya Mashujaa.
Tumekuwa tukitafuta mbinu jinsi na namna ya kuhakikisha ya kwamba afya inamfikia kila Mkenya na afya isiwafikie wale wako na uwezo peke yao, lakini ifikie kila Mkenya, kwa sababu maisha ya kila Mkenya ni ya muhimu.
Miswada hiyo minne ambayo ni pamoja na mswada wa bima ya afya kwa jamii, mswada wa afya ya kidijitali, mswada wa utoaji huduma za msingi za afya na mswada wa ufadhili wa uboreshaji wa vituo vya afya imepewa kipaumbele katika hotuba yake, huku kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa huduma bora za afya kwa jamii.
Sasa Wakenya watajumuishwa katika usimamizi wa ile facility. Nyinyi katika kijiji yenu, katika mtaa wenu, nyinyi mtakuwa na kamati ya kushughulikia mambo ya afya katika dispensary yenu, katika health center yenu. Ndio kama hakuna dawa, nyinyi wenyewe mtashughulika, mjue na mtupatie habari ya kwamba hakuna dawa katika hii hospitali, ndio Wakenya waweze kupata nafasi ya kupata afya katika mahali karibu pale nyumbani.
Katika hotuba yake, kiongozi wa taifa ameeleza na kusimulia kuwa magonjwa ya kuambukizana yataangaziwa vilivyo, huku data za raia zikichukuliwa nyumbani mwao na wahudumu wa afya.
These services will include screening for hypertension, diabetes, and high conditions, offer the necessary health education on water and sanitation, nutrition, and provide community rehabilitation services, among others.
Kuhusiana na suala la gharama ya matibabu, Rais Ruto ameahidi matibabu ya bila malipo katika hospitali za level 1, level 2 na level 3 kwa wote, hii ikiwa na maana kuwa kutakuwa na usawazishaji wa huduma za matibabu.
Na gharama ya matibabu katika level 1, 2 and 3, gharama yake italipiwa na serikali ya Kenya kupitia kwa ile fund ya primary health.
Rais Ruto amedokeza kuwa tayari shilingi bilioni 3 zimetengwa kwa ajili ya shughuli hii, huku akiongeza kuwa tayari familia milioni 1 katika kaunti 10 zimehudumiwa na wahudumu wa afya. Beatrice Kageha, Look Up TV.